Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adam Hussein. Mkuu wa Umoja wa Mataifa ametoa wito wa kusamehewa zaidi kutokana na kusitishwa kwa misaada ya kigeni ya Marekani. Antonio Guterres ana wasiwasi kwamba tangazo la kusitishwa kwa usaidizi wa kigeni wa Marekani katika mataifa mbalimbali ni kwamba hili litaleta changamoto kwa baadhi ya mataifa hasa ya Kiafrika na mataifa masikini zaidi. Mkuu huyo wa Umoja wa Mataifa anatoa wito wa misamaha ya ziada kuzingatiwa ili kuhakikisha kuendelea utoaji wa maendeleo muhimu na shughuli za kibinadamu kwa jamii zilizo hatarini zaidi duniani kote ambazo maisha yao yanategemea misaada. Hata hivyo, Guterres anatazamia kushirikiana na utawala mpya wa Marekani juu ya utoaji wa misaada unaohitajika sana na maendeleo kwa watu wanaokabiliana na changamoto ngumu zaidi zinazokabili ulimwengu unaoendelea. Amesema zaidi kwamba Marekani ni mojawapo ya watoa misaada wakubwa na ni muhimu kwamba tufanye kazi kwa kujenga kwa pamoja njia ya kimkakati ya kusonga mbele. Kwa mujibu wa waziri wa mambo ya nje wa Marekani Marco Rubio, siku ya Ijumaa aliamuru kusitishwa kwa karibu misaada yote ya kigeni ya Wizara ya Mambo ya Nje ikitumika mara moja na halali kwa siku 90. Mwongozo wa Rubio uliwahitaji wafanyakazi wa idara hiyo kutoa maagizo ya kusitisha kazi kwa karibu tuzo zote za usaidizi wa kigeni, kulingana na ripoti za vyombo vya habari. Hata hivyo, moja kati ya changamoto kubwa ambazo mataifa mengi yatakumbana nazo ni juu ya suala la ugonjwa wa ukimwi, ambapo Marekani imekuwa mtoaji wa msaada mkubwa kwa mataifa ambayo yanaendelea. Shirika la Marekani la maendeleo ya kimataifa USAID limetangaza rasmi kusitisha utoaji wa fedha mpya na usambazaji wa fedha chini ya makubaliano ya malengo ya maendeleo DOAGs hadi uhakiki wa programu za msaada wa nje zinazofadhiliwa na USAID utakapokamilika. Hata hivyo, mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii ni juu ya upatikanaji wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARVs, kwamba katika kipindi hiki kuna uwezekano mkubwa ugonjwa wa ukimwi ukaenea kwa kasi katika kipindi cha miezi mitatu ikiwa raia katika mataifa yenye uchumi mdogo duniani yatakosa mchango wa Marekani kama ilivyotangaza. Wakati mchakato wa kuhakiki msaada wote wa nje unalingana na ajenda ya sera ya nje ya Rais Donald Trump ukitarajiwa kutolewa ndani ya siku 30, uhakiki huu unatarajiwa kukamilika ndani ya siku 85 kuanzia Januari 24 mwaka huu wa 2025. Kutokana na hilo, USAID imewaagiza maofisa wote kusimamisha kazi, mishahara na safari kwa asasi na taasisi zote zinazopokea misaada kupitia shirika hilo. Hata hivyo, wachambuzi wa mambo wanasema kwamba pengine katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa miongoni mwa maeneo muhimu aliyoyaona ni juu ya misaada ambayo ilikuwa ikitolewa na Marekani hasa katika janga la ukimwi ambalo mataifa mengi yanayoendelea yanakabiliana nalo, lakini gharama za ununuzi wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ni za juu mno, na hivyo baadhi ya mataifa makubwa ambayo yanadai mataifa haya yanayoendelea yanapaswa kutoa msamaha katika kipindi hiki ili tu mataifa hayo yaweze kujitosheleza katika ununuzi wa dawa za kufubaza virusi vya ukimwi. Vinginevyo janga hili litakuwa kubwa zaidi hasa kwa mataifa masikini ulimwenguni. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia kwa kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu hii. Utakuwa ukipata habari zetu kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.